For the public consumption. Gen Man is here.
Kwenye mwendelezo wa drama kati ya Jada pamoja na Will Smith, hasa Jada kutokana na kufanya interviews mbalimbali kwenye majarida, podcast na hata TVS kuzungumzia kitabu chake cha Savior ambacho kwa sasa kimekuwa kwenye tension kubwa sana. Hii ni kutokana na kushare mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia kwenye maisha yake, hasa kwa kuzungumza ukiachana kile ambacho amekiandika kwenye kitabu husika. Kuna hili jingine ambalo kwa sasa pia limeweza kuchukua nafasi, na hii ni baada ya kuweka wazi ya kuwa yeye pamoja na Will Smith ambaye aliweka wazi tangu wiki iliyopita kuwa tayari wamekwisha kuachana kwa siri takriban miaka 7 iliyopita, na kila mmoja anaishi kivyake, na mambo mengine ambayo aliyazungumzia kwa mara ya kwanza. Amesema baada ya kitabu chake cha Savior kutoka, yeye na Will Smith wana mpango wa kuja na kitabu chao, yani kuandika kitabu ambacho kitawahusu wao wenyewe, yani Jada na Will Smith, na kitabu hiki wanataka kukipa jina liitwalo Don't Try This at Home. Licha kuwa kumekuwepo na kiulizo kwa watu kutokana na hiki ambacho kinaendelea, yani imewezekanaje Jada na Will Smith kuweza kuachana, lakini kuonekana kama watu wenye furaha kubwa sana, hasa kwenye mitoko, kwenye post za Instagram. Lakini pia kipindi ambacho anareview kitabu hiki, Will Smith kuonekana kumsupport Jada na hata drama ambazo zinaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Will Smith, aliamua kama kutease kutaka kuzungumza, yani kuachia official statement juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa hiki ambacho anakizungumza Jada, lakini kutokuzungumza na kufanya kama sehemu ya jokes. Kupitia Extra TV interview, Jada kuna hili jingine ambalo amelizungumza na kuweka wazi kuwa kama Tupac Shakur angepona kwenye shambulizi la kupigwa risasi mwaka 1996, basi Tupac na Will Smith wangekuwa ni marafiki wakubwa sana. Utafahamu Jada na Tupac enzi wa wake hawa walikuwa ni marafiki wa muda tangu akiwa anasoma high school, na kuna muda Will Smith aliwahi kutajwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwenye mauaji ya Tupac Shakur, na hii ilitokana kuwa tangu mwanzo ilielezwa alikuwa hapendi ukaribu kati ya mkewe na rapa huyo. Lakini imekuwa ni tofauti upande wa Jada kupitia Extra TV interview ambayo amesema kuwa kipindi ambacho alikuwa na ukaribu na Tupac, Tupac alipokuwa akimuona Jada akiwa kwenye mahusiano fulani, alikuwa ni mtu mwenye doubt, yani kama ilikuwa inafikia hatua anamuuliza ama alikuwa na wasiwasi, lakini pale ambapo alipomuona tu yuko na Will Smith ni kama alitulia, yani aliamini kabisa Jada yupo sehemu sahihi, licha kuwa hakupata muda mrefu sana kuweza kuspend time na wao kutokana kuwa alifariki mwaka 1996 katika kipindi ambacho ndio huba kati ya Will Smith na Jada alikuwa limekolea kabla ya kufunga ndoa mwaka 1997. Sikia hiki ambacho nakisema hapa Jada. Hii hapa ni SnS Management.
If Pac had survived Vegas, he and Will would have ended up being really good friends. They would have had a lot to offer one another. And funny enough, Will was the only person when I started dating him, Pac never said anything. If I dated anybody else, Pac had had something to say. He didn't think anybody was good enough, which I understand, right? But when I started dating Will, he didn't say anything, which meant to me, in his own way, he approved.
Yeah, well, if they don't say anything, then yeah.
Right. He didn't say anything, which was like, okay, and not a word, which made me believe he approved.
Yeah.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.